Hapa kuletea ama kusogezea stori zote za michezo, na kwa wakati huu kusogezea stori inayohusu wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wameonyesha jeuri na wamelamba shavu jingine CAF baada ya ratiba kupangwa na Galaxy makundi, na wanasema makundi ni uhakika. Hii ni Simba ya kimataifa bwana. Turudi nyuma kidogo, ambapo tukiangalia katika muda uliopita ama msimu uliopita, ni Simba ilishinda katika mchezo wa kwanza tu wa nyumbani kwa bao 1-0 na kisha ikapata ushindi wa mabao 3-1 ugenini huko Gaborone, Botswana. Hii ilikuwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika na ratiba imeshatoka na wamepangwa. Mechi yao ya kwanza itakuwa ni dhidi ya Galaxy, ambapo kocha wa Simba Sport Club Didier Gomes da Rosa alisema licha ya historia nzuri ya timu yake, mechi dhidi ya Jwaneng itakuwa ngumu sana na watajipanga kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Alisema hakuna mechi rahisi katika haya mashindano na kila timu inafanya maandalizi, hivyo tunapaswa kuwa makini ili tuweze kupata matokeo mazuri ambayo yatatupeleka katika hatua inayofuata. Tuna wachezaji wazuri ambao wengi wana uzoefu wa mechi za ligi ya mabingwa Afrika, hivyo naamini watakuwa chachu kwetu kufanya vizuri, alisema Didier Gomes da Rosa. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club, kwa kikosi ambacho kipo sasa hivi ni tofauti na kikosi cha msimu uliopita. Kikosi cha msimu uliopita cha kina Miquissone, cha kina Chama, ambacho Miquissone na Chama ndio walikuwa kama mashine ya Simba Sport Club, na walikuwa ni chachu kubwa sana katika kuwapeleka hatua ya robo finali Simba Sport Club, na walisaidia timu kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba Miquissone kuonwa na Al Ahly ya nchini Misri na kununuliwa ilikuwa ni kazi kubwa sana ambayo alifanya mtoto huyu kutoka wanamuita Makonde. Na nikusogezea tu ile listi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kilikuwepo msimu uliopita kilichofanikisha mpaka kwenda kimataifa na kufika robo finali. Nikusogezea kikosi cha msimu uliopita, kikosi ambacho kilisaidia wekundu wa Msimbazi Simba kuvuka hatua ya makundi na kufika robo finali, kikosi ambacho kilikuwa naundwa na kina Miquissone, kina Chama ambao walipambana kwa udi na uvumba mpaka kufikia hatua ya robo finali, na walipambana kweli kweli, ikiwa ni mechi za hapa nyumbani lakini mechi za ugenini, na Simba Sport Club kufanikiwa kutinga robo finali. Lakini msimu uliopita mwaka 2020 2021 Simba ilikuwa na wachezaji 13 wa kigeni katika ligi kuu Tanzania bara na wale wa kucheza michuano ya kimataifa. Wachezaji hao walikuwa na wastani wa umri wa miaka 30, huku walikuwa na umri mkubwa zaidi ni Meddie Kagere na Pascal Wawa walikuwa na miaka 35. Mbali na kina Kagere, lakini mchezaji aliyekuwa na umri mdogo kati yao alikuwa ni Tadeo Lwanga kutoka Uganda mwenye umri wa miaka 23, Ladi Bwaria mwenye umri wa miaka 26, Junior Lokosa mwenye umri wa miaka 27 ambaye hata hivyo hakutumika. Wengine ni Bernard Morrison mwenye umri wa miaka 28 na Francis Kahata mwenye umri wa miaka 30 aliyetumiwa mwishoni kwenye mechi za kimataifa tu. Beki Joash Onyango mwenye umri wa miaka 28, Perfect Chikwende mwenye umri wa miaka 28 pia, Peter Mduhwa mwenye umri wa miaka 28 ambaye naye hakutumika kabisa. Chama mwenye umri wa miaka 30 na Chris Mugalu mwenye umri wa miaka 31. Katika msimu huu wachezaji wanne waliondoka ambao ni Chama aliyetimka baada ya kuuzwa katika klabu ya RS Berkane, Luis kutimkia katika klabu ya Al Ahly, huku Kahata akiondoka Simba Sport Club baada ya mkataba wake kumalizika, na Gerson Fraga pia aliondoka kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Lakini mshambuliaji wa zamani wa Simba Sport Club Musa Hassan Mgosi alisema kitakachobeba Simba Sport Club ni maandalizi na ubora wa kikosi. Rekodi hazichezi na haziwezi kukupa matokeo mazuri kama hujafanya maandalizi ya kutosha. Mimi naipa nafasi kubwa ya kufanya vizuri Simba Sport Club kwa sababu inafanya maandalizi mazuri kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Soka kwa sasa limebadilika na hakuna timu nyepesi katika mashindano ya Afrika. Wito wangu kwa wachezaji ni kucheza kwa kujitolea ili tufikie mafanikio ya msimu uliopita au zaidi ya hapo, alisema Mgosi. Lakini jeshi jipya la Simba Sport Club ambalo litapambana katika ligi kuu Tanzania bara na ligi ya mabingwa Afrika, ambao ni takriban wachezaji watano ambao Simba Sport Club imeingiza katika msimu wa 2021-2022 ambao kwa pamoja wana wastani wa miaka 23. Wachezaji hao ni Peter Banda mwenye miaka 20 aliyekuwa anacheza kwa mkopo Sheriff Tiraspol ya Moldova kutokea Nyasa Big Bullet ya nchini kwao Malawi. Duncan Nyoni Monster mwenye umri wa miaka 23 kutoka klabu ya Silver Strikers ya kwao Malawi anakuwa ni mchezaji wa pili baada ya Banda na Henoki Inonga mwenye umri wa miaka 27 kutoka DC Motema Pembe ya DRC Congo. Wengine ni Paposu Mani Sako mwenye umri wa miaka 24 aliyetokea klabu ya Teungueth ya nchini kwao Senegal na Saido Kanouté mwenye umri wa miaka 23 kiungo mshambuliaji kutoka nchini Mali. Kocha wa zamani wa Azam B Ndanda na Lipuli ya Iringa, meja mstaafu wa jeshi Abdi Mingange alisema Kanouté ni mzuri kucheza kama kiungo mshambuliaji na sio mkabaji, na alisema kuwa kila kiungo Simba na sifa zake, mfano Jonas Mkude hakabi ila ana uwezo wa kufunga mabao ya mbali. Tadeo Lwanga anakaba mtu kwa mtu ila ana rafu nyingi sana, inaweza kuwa hatari ya kupata kadi michuano ya Kafu, alisema, na aliongeza kuwa kocha Didier Gomes da Rosa ashauriane na wenzake ili wampange kwenye kushambulia Kanouté. Pia Mkude ni mzuri ila kinachomkwamisha ni nidhamu yake, wamjenge ili ajitambue. Mlagi Kabande alishangazwa kuona benchi la ufundi la Simba linamtumia Kanouté kama kiungo mkabaji wakati harisi yake ni kiungo mshambuliaji. Ni mzuri kwa kusogeza mashambulizi mbele, akipewa uhuru wa kucheza namba hiyo anaweza akatoa asisti nyingi kama Chama au Luis Miquissone. Pia atafunga sana, ila akiendelea kumpanga kama alivyofanya dhidi ya TP Mazembe atafifia kiwango chake, alisema. Ingizo jipya linafanya jumla ya wachezaji wa kigeni wa Simba Sport Club kuwa 14 na wastani wa umri wao ni miaka 27. Huo ni upungufu wa karibu miaka mitatu na wale wa msimu uliopita, unaoashiria timu hiyo imedhamiria kuwa na vijana watakaodumu muda mrefu kwenye timu. Lakini wanachosema wadau kuhusu timu hii ya Simba Sport Club, tuanze na beki wa zamani wa Simba Sport Club Boniface Pawasa. Anasema usajili uliofanywa na viongozi wa klabu hiyo ni ule wa tija, kwani waliokuwa nao ndani ya misimu minne umri wao umeenda, hivyo wanapaswa kuchanganywa na damu changa. Tayari Simba wametengeneza soko la wachezaji, kitendo cha kuwasajili kina Peter Banda kitaendelea kuwanufaisha kwa sababu ni wachezaji wazuri, anasema Pawasa anainoa timu ya taifa ya soka la ufukweni. Mchezaji mwingine wa zamani wa timu hiyo Ulimboka Mwakingwe anasema timu hiyo kusajili vijana inatoa mwelekeo na mwendelezo wa maendeleo ya muda mrefu kikosini. Dondosha komenti yako kuhusu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kilichopita na kikosi hichi kipya, kipi ambacho unakiona ni bora ambacho kitafika mbali? Je, kikosi cha kina Miquissone na Chama ndo kikosi bora ama kikosi cha kina Sako na kina Kanouté pamoja na kina Peter Banda ndo kikosi bora kwako? Dondosha komenti yako. Naitwa Mchele Tobias, hii ni Public Media.